Jina langu naitwa Nicholas King Mwanalusi na hii ni Global TV. Naam, na leo nakutana na kijana ambaye yeye ameamua kuwa mbunifu wa kufanya ufugaji ambao kidogo umetufanya na sisi tuje tufanye naye mahojiano. Yeye hajaamua kufuga mbuzi wala hajaamua kufuga ng'ombe, yeye ameamua kuanzisha ufugaji wa panya. Kwa nini aliamua kufuga panya hawa na panya hawa ni wa matumizi gani? Tutazungumza naye, lakini kwa maelezo tu ya awali, panya hawa si panya wa kawaida kama ambavyo wewe unaweza ukafikiria, wala si panya ambao umewazoea wewe, panya wa majumbani. Yeye ameamua kuanza kufuga panya weupe, panya ambao kwa bara la Afrika hawapatikani. Tutamuuliza aliwapata wapi panya hawa, panya ambao wanapatikana katika bara la Asia, na matumizi hasa ya panya hawa yalikuwa ni nini. Nyuma yangu hiki ndio kijumba ambacho amekuja kukijenga huku porini kwa ajili ya kuwafuga hawa panya kama ambavyo unaweza kuona. Kwa hiyo mimi nitaingia humu ndani kwa ajili ya kwenda kuangalia hao panya. Ungana na mimi sasa kuingia humu ndani kwa ajili ya kwenda kuangalia hao panya ambao huyu bwana anawafuga kwa ajili ya matumizi mbalimbali ambayo yeye hapo baadaye kidogo atatueleza. Mtazamaji wa Global TV, hawa ndo panya wenyewe ambao Bwana Juma Selemani ameamua kuwafuga na atatuambia panya hawa kama ambavyo unaweza kuona hapa, hawa wote hawa ni panya ambao Bwana Juma Selemani ameamua kuwafuga, na atatuambia ni kwa nini aliamua kuwafuga panya hawa, lakini idea ya kuwafuga panya hawa ilitoka wapi na matumizi halisi ya hawa panya ni matumizi gani.
Jina langu mimi naitwa Juma Selemani na niko hapa SUGECO. Kama ulivyoona tuko katika mradi maalum wa kufuga panya aina ya White Albino Rat, na lengo kubwa kabisa la mradi huu ambao tunafuga hapa ni kwa ajili ya kutatua tatizo la upungufu wa specimen katika shule za sekondari. Idea ilianza pale baada ya kujua, unajua mimi nyumbani huwa ninakaa na nimekuwa kwa kaka yangu. Sasa mke wake yeye huwa ni mkuu wa idara katika shule moja ya sekondari hapa Morogoro. Sasa wakati katika shughuli zake za kuhangaika kuwatafuta hawa pale hasa inapokaribia mitihani, ikawa ndio mwanzo wa idea ya kuanza kuwafuga hawa. Ndio nikatengeneza idea pale, hivi kama hili ni tatizo, hebu niweze kulifuatilia kiundani likoje. Pale ndio ambako nilianza sasa rasmi, nikafuatilia kibali kwa mkurugenzi wa manispaa, nikapata kibali cha kufanya research, nikafanya katika shule zilizoko hapa manispaa ya Morogoro, shule za advance kama 10 hivi. Nikajaribu kukusanya data, nikatambua kweli kuna tatizo kubwa sana la upungufu wa specimen hasa upande wa panya, na ni zaidi ya asilimia 90. Hawa panya, huu mradi tumeanza rasmi mwaka jana, lakini wazo tulianza kulinoa zaidi kuanzia mwezi wa 4 baada ya kufika hapa Sugeko. Sababu nilipopata hili wazo katika harakati za kutafuta ni njia ipi sahihi ya kuanza huu mradi, nikajikuta nimefika katika taasisi hii ya SUGECO ambako ndio nimekuja kupata support nzuri. Panya idadi ya hiyo hiyo 400 kwa sababu pia tulianza miezi ya nyuma hapa kuwatoa, maanake wangekuwa wameshafikia zaidi ya 500, lakini tulianza kutoa kwa baadhi ya wahitaji, na hii ni kujaribu kutesti ile demand inakuwaje katika mashule. Kwa ndio maana tumeanza kusupply pia kuwatengenezea imani ya kuwapatia panya uhakika wa upatikanaji. Mbegu za hawa panya tunawapata chuo hapa, chuo Kikuu Sokoine, kwa sababu wao ndio tuseme ni wadau wa kwanza kupata hii mbegu ya panya weupe, kwa sababu sio spishi ambao wanapatikana hapa kwetu Afrika. Manake wao ndo wa kwanza kuwaleta na kuendelea kuwazalisha kwa ajili ya matumizi yao kama chuo, lakini pia na sisi tukawa tumepata mbegu ili tuweze kusaidia katika eneo hili. Hawa nature yao wanasema kwamba nature yao wanatoka katika bara Asia. Lakini tofauti nyingine pia tunaweza tukaipata katika uzaaji. Hawa wametengenezwa ili kuweza kuwa wana uwezo mkubwa sana wa kuzaa endapo utawapa lishe nzuri. Kwa mfano, hawa panya average ya ile tunaita litter size, watoto wale wanaozaa, average ya wale watoto panya mmoja anazaa watoto kuanzia 7 mpaka 12. Hapa kwetu tumenoti zaidi tunapata watoto 8, 9. Wakipungua sana wanakwenda mpaka 5, lakini ni kwa panya wachache. Kwa uzaaji wao ni mkubwa sana, ambao ukilinganisha na panya wa Kiswahili wanaweza wasifikie 12, wanaishia huko kwenye 7 au 6. Hizo ni baadhi tu ya tofauti, lakini zipo tofauti nyingi sana.
Ubebaji wa mimba mpaka kuzaa kwake kukoje kwa panya hawa?
Panya hawa Ile tunasema gestation period ni siku 21. Inaweza ikaongezeka ikawa 22 au ikaenda mpaka 23. Japokuwa wanasayansi wanasema imeonekana mara chache wanaenda mpaka siku 26 na wanasema ni normal. Lakini itakapofika wameenda mpaka siku 28 wanasema hiyo inaitwa ni postpartum pregnancy, ambayo inakuwa ni hali ya hatari. Hawezi akajifungua kwa hali ya kawaida mpaka labda afanyiwe upasuaji. Lakini kawaida ni siku 22 anakuwa tayari anazaa watoto, ambaye hiyo lita size tuliyoitaja mwanzo, watoto 7 mpaka 12.
Changamoto ya ufugaji wa hawa panya iko wapi haswa?
Changamoto pia ziko kadhaa, lakini mimi nitaelezea au nitataja changamoto kubwa mbili ambazo zimeonekana. Na hizi changamoto pia ndio zilizopelekea mpaka baadhi kwenye mashule kukawa ni changamoto ya panya, kwa sababu otherwise shule wangeweza kila shule ikafuga panya. Ila kuna changamoto ambazo zimekuwa ni kubwa kiasi kwamba mpaka wamekuwa ni scarce katika mashule. Moja ya changamoto ni maarifa ya ufugaji, skills. Kwa sababu hawa panya ili aweze kuzaa kwa kiwango ambacho anakihitaji, kwa sababu kama tunavyojua shule tunazo nyingi sana. Enrollment ya wanafunzi na inaongezeka mwaka hadi mwaka. Kwa wanafunzi wanakuwa ni wengi. Kwa wanahitajika wengi sana. Kwa hawa pia tumesema wanao uwezo wa kuzaa sana, lakini uwezo wao wanahitaji uwezo kuwa plan. Na huwezi kuplani uzaaji wao kama hauna skills. Kama nilivyokuambia, maanake moja ya kozi yangu mimi nimesoma ni pamoja na hawa. Kwa ninajua namna gani ya kuweza kuwapangilia. Watu wengi wanashindwa kuwafuga kwa sababu wanashindwa kuplani ni waweke kwa muda gani ili waweze kuzaa. Lakini hawa wana changamoto nyingi sana. Hawa ni wanafanya cannibalism, wanakulana au wanatafunana wao kwa wao. Hata watoto wanaozaa wanawatafuna. Kwa shule nyingi wamejaribu kufuga, wakakuta kila wanapofuga wale watoto wakizaliwa wanatoweka kwa sababu wanatafunwa. Lakini kumbe kuna mambo ambayo yanatakiwa uyazingatie ili kuondoa hilo tatizo. Unaona bwana. Kwa hiyo moja ya mambo hayo ni kama vile hawa panya wanapokuwa, kuna namna ya kuwaseti, kuwapanga pale wanapokuwa wamekaribia kuzaa. Hapo unaona wapo katika group, wako katika kundi. Unapomnoti akiwa na mimba, inabidi uchomoe yule mwenye mimba, umtenge sehemu maalum, akae peke yake, asiwe na disturbance yoyote, ili aweze kuzaa wale watoto. Sasa unapomwacha achanganyike na wengine, wale watoto wakizaliwa hawa panya wengine watawatafuna. Lakini anapozaa yeye mama hawezi akawatafuna watoto wake. Hiyo ni changamoto kubwa ambayo ndio imekuwa imesumbua katika mashule, wakashindwa kuzalisha na kupata idadi inayotakiwa katika hawa panya. Katika eneo hilo la changamoto ya skills yapo mambo mengi, nimekupa tu mfano. Lakini changamoto ya pili bwana pia ni tuseme ni capital. Hawa panya wanahitaji chakula kingi sana. Kwa maana yake hela au capital inahitajika kuweza kuwapatia hawa panya waweze kusurvive mpaka muda watakapohitajika na kwa kiwango ambacho kinatakiwa. Mfano, huyu panya mmoja unapomwangalia hapa, kwa siku yeye anakula gramu 10 mpaka gramu 15 za chakula. Na tunapozungumzia sisi, tunapokuwa na panya hawa nilivyokuambia ni 400. Manake kwa siku wanatumia zaidi ya kilo 4.5 mpaka kilo 5. Na tunapozungumzia kilo moja dukani sasa hivi, kwa sababu tunatumia chakula cha kuku wa kawaida hawa broiler, tunatumia broiler starters. Kwa hiyo kilo moja ya chakula ni shilingi 1500. Kwa hiyo kwa panya 450 au kwa kilo 4.5 au kwa kilo 5, maanake tunazungumzia kwa siku tunatumia zaidi ya shilingi 11,000 mpaka shilingi 12,000. Sasa imagine kuwafuga panya 500 kwa muda wa miezi miwili ili wawe tayari kwa ajili ya upasuaji. Bila shaka itahitajika chakula kingi sana. Kama unavyoona hawa panya, maanake ni wale ambao tumewatenga bale tulivyogundua kwamba tayari wako tayari kwa ajili ya kujifungua. Tuliwaweka wawili, hii ni kutokana na kwamba atakuwa kae mmoja, lakini kutokana pia na scarcity ya vyombo bado hatujawa navyo vya kutosha, ndio maana hapo tumeweka wawili kwa uangalizi ili waweze wasidhuriane watoto. Huyo ana siku moja, manake amezaa either ni usiku au leo asubuhi mapema sana. Hawa watoto manake wana masaa kadhaa. Na mmoja bado hajazaa. Lakini unavyoona wakishazaa pamoja, wakikubaliana kuishi pamoja, wanasaidiana kulea watoto. Kwa hiyo ni ngumu wewe kutambua huyu mtoto ni wa yupi, kwa sababu wanakuwa wana ushirikiano mzuri sana katika kulea hawa watoto. Kama unavyoona, yule pale unavyomuona bado hajazaa, lakini pale anakaa na kuwakea wale watoto. Aliyezaa ni huyu wa upande wa huku. Unaona? Lakini unaweza kadhani wale watoto ndo wa yule, kwa sababu tayari ameshachukulia kama ni watoto wake. Kwa hiyo ni tabia mojawapo ya panya ambayo inakuwa ni very interesting. Na kama unavyoona hapo sasa wamekaa pamoja kwa ajili ya kusaidia kunyonyesha hawa watoto.
Kwa bado wanaonyesha ile ushirikiano katika kuwalea hawa watoto. Na tabia yao walivyo, hata mama akiona watoto wameanza kutafunwa na yeye anaanza kuwatafuna, lakini angekuwa yeye kama yeye hawezi akawatafuna.
Habari zilizotufikia hivi punde.
GNM Cargo, kampuni ya usafirishaji wa mizigo kutoka China kuja Afrika Mashariki, inatimiza miaka 10 ya uaminifu kuhudumia wana Afrika Mashariki. Mwandishi wetu Minho ana taarifa zaidi.
Kama unavyoona, tuma pesa zako kwa wakala wako China. Kazi nyingine tuachie sisi GNM Cargo, tukupakilie mzigo, tukusafirishie kwa niaba yako, tukague kwa niaba yako kwa bei nafuu.
Kwa mawasiliano zaidi tupigie kupitia 0677 066 551. GNM Cargo, we voyage your dreams.